Miss Mainako, lakini pia nikutakie heri ya mwaka mpya. Tumefungua mwaka na interview ya Maimuna Miss Mainako. Mungu atuendeleze hiyo interview bora na iwe na yenye manufaa kwetu.
Amina.
Mainako, mambo shwari?
Safi tu, vipi hali?
Poleni na mazoezi bwana.
Safi, alhamdulillah. Tunashukuru, asante.
Tumeona mmemaliza mchezo wenu wa dabi, ligi kidogo ilisimama, sasa mnarejea kwenye mchezo wenu mwingine.
Ndio.
Hali ya kikosi ikoje kuelekea katika mchezo unaofuata?
Hali ya kikosi iko vizuri, wachezaji wana morali na kuna baadhi tu ya majeruhi lakini wapo kwenye matibabu. Lakini kwa pamoja hali yetu sisi kama wachezaji tuko vizuri, wote tuna morali. Kwa hiyo tunaomba tu Mungu atuongoze katika mwendelezo pale tulipoishia tuendeleze.
Sasa tumeona mechi ya dabi mlitumia nguvu kubwa sana, ndio imechangia kwa namna moja ama nyingine kuzalisha majeruhi.
Hapana, katika mchezo ule ya kuwa na mtu ambaye amepata majeruhi serious, ni watu tu ambao wana majeruhi yao ya muda mrefu hivyo, lakini ule mchezo hakuchangia wachezaji kupata majeruhi.
Sasa hivi ligi anaongoza Fountain. Nyinyi kama wachezaji wa Yanga mkikaa kambini, nini mnazungumza ili kuipata ile nafasi ya juu kwa maana ya kuongoza ligi?
Kwanza niwapongeze wenzetu ambao wamekaa juu, sio timu mbaya, ni timu nzuri, wanaonyesha upinzani, ni timu bora, ndio maana wako hapo mpaka sasa hivi. Lakini sisi pia kama wachezaji na sisi tunahitaji kuwa hapo. Malengo ya Yanga Princess ni kuchukua ubingwa, ni matarajio ambayo wako nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi ambacho tunakitarajia, hatumtazami mwenzetu anafanya nini, sisi tunajitazama tunahitajika kufanya kitu gani ili tuwe bora na tuweze kutetea huu ubingwa. Kwa hiyo sisi wenyewe wachezaji tumejipanga, mechi zijazo kila mechi kwetu iwe fainali na tuchukue pointi 3.
Mnapata manufaa ama mmepata faida ya kuwa mnacheza mechi nyingi za mwanzo katika uwanja wenu wa nyumbani. Inachangia kwa namna moja ama nyingine kila mechi ya nyumbani kutafuta alama tatu, kwa sababu mzunguko wa pili mtakuwa mna mechi nyingi za nje.
Kwanza hakuna kitu kigumu kama kucheza ugenini. Lakini pia kwa sasa hivi tunavyocheza nyumbani ni kitu kizuri, tunatumia faida, tunaanza kuweka pointi zetu kwenye vibubu, lakini pia na kujiandaa zaidi katika mzunguko wa pili na mechi za ugenini. Mechi za ugenini ni mechi ngumu sana, kwa hiyo tutapambana, tutapata hizo pointi ya.
Umekuja Yanga. Katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ulicheza vizuri sana kiasi cha kwamba afisa habari akakiri kwa mdomo wake kwamba wewe ndio ulikuwa mchezaji bora wa mechi. Ongeza namna gani ama umeongeza kitu gani kwako kuendelea kufanya vizuri ili tusikie hata kauli ya rais naye akisema kwamba Mainako ni mchezaji bora wa mechi fulani?
Kwanza mimi niseme kwamba ile mechi wachezaji wenzangu pia ndo walinifanya niwe bora. Mimi siwezi kuwa bora peke yangu bila ya wao, kwa sababu mimi sikucheza peke yao. Kama mimi kuna sehemu nilifika, basi mwenzangu alinikabia, mimi nilimkabia. Yani mchezaji kuwa bora katika mchezo fulani, wachezaji pia wanachangia huo ubora wao. Kwanza mimi niwashukuru wachezaji wenzangu wote, tumepambana, tumeonyesha. Mimi kuwa bora ni kwa sababu yao, lakini pia nafarijika pia binafsi na naomba Mungu aniendeleze kila mechi inayokuja, basi niwe bora zaidi ya pale ambapo nimekuwa. Isiwe tu siku hiyo nimeamka vizuri nini, lakini namshukuru Mungu na naamini pia mechi zijazo nitakuwa mzuri zaidi.
Tunaona kwenye mitandao mna train pamoja na timu ya wanaume mkiwa kempu pale Avic. Inaongeza nini kwenu na inatia hamasa gani kuona uongozi unakutanisha na timu ya wanaume ambao naamini mwanzo hivi vitu vilikuwepo hakuna?
Kwanza sisi hatutrain nao pamoja, as in kwamba tunafanya nao kwa pamoja, hapana. Wao wanakuwa wanafanya programu yao, wakimaliza ndo tunaingia sisi, ama tunaanza sisi, wakimaliza ndo wanaingia wao. Kitu tu ambacho kinaongeza uthamani kwetu sisi kwenda kufanya kule, kwamba ukishawaona wale wa senior wanakupush, wanakutazama nje, ama unapokuja wanakuambia mdogo wangu rekebisha hivi, rekebisha hivi, unakaa nao wanakushauri 1 2 3, kwa sababu wao wana profile kubwa, wamecheza mechi nyingi na wazoefu. Kwa hiyo kuwa pale tu na kututazama na baadaye kutushauri, ile pia inatuchangia sisi kuwa bora zaidi. Hivyo.
Neno lako la mwisho, lakini kabla hatujaenda kwenye neno lako la mwisho, jina la DJ Football, ndio the Football DJ umelipokeaje?
Kwanza mimi sijui alionipa hili jina ni nani.
Bwana wewe alikupa jina, hatusubiri hapo hapo. Huyu ni Alwatan Abdulaziz. Alisema Mainako anaitwa Football DJ. Kwamba yeye pale kwenye mpira uwanjani pale ana switch switch kama DJ Omi Crazy akiwa jukwani pale anavoliamsha popo, na wewe ndo unavoliamsha kwenye uwanja. Aliwatani kwa mujibu wake.
Kwanza mimi kwanza niseme nimelipokea. Kwanza nakubali kwamba mtu paka anakupa nickname fulani Yani anaona kitu fulani kwako, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Kwa hiyo kuona kile kitu na kunipa mimi nickname, mimi nimeikubali, nimeipokea, lakini ni mzigo wa lawama. Kwa hiyo itabidi ni kila siku na mimi nipambane na switch hivyo. Siku moja tu labda nikisema leo siko vizuri au nimecheza vibaya na nini, itakuwa sio nzuri, yani siwape kile watu ambacho wanakistahili. Kwa hiyo kwangu mimi ni jina zuri, yani kwangu mimi nipokea kwamba wameona kile ninachokifanya, lakini pia kunipa hilo jina ni mzigo, kwa sababu natakiwa kila siku niwe bora. Lakini pia sio mzigo kwangu mimi, nimechukulia kama changamoto ya kunifanya niwe bora zaidi. Hivyo.
Umempokeaje kocha Seba licha kuwa ulishafanya naye kazi ukiwa national team?
Kocha Seba ni kocha mzuri, nimekuwa naye national team miaka hiyo, nimekuwa naye Simba, aja hapa, ni kocha mzuri, sio kocha mbaya. Ni kocha mzuri sana, ndio maana mpaka sasa hivi anafundisha timu kubwa. Kwa hiyo ni kocha mzuri, tumempokea, wachezaji wote tumempokea, kazi tu inaendelea.
Kila kitu kina siri
Sometimes confidence labda hivyo.
siku zote.
Kila mtu yani kila mtu kila siku upo na kofia, labda umekua raba, kila mtu na kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo ni hivyo.
Neno lako la mwisho. Kwanza furaha kwa Kunguru. Wanacheza hawa Simba dhidi ya Fountain. Matokeo yote najua yatakuwa na faida kwenu. Ni namna gani mmejipanga kuhakikisha kwamba mechi yao ndio inaanza afu inakuja mechi yenu? Malizia kuambia mashabiki.
Cha kwanza mimi naomba mashabiki watu support kwa sababu mashabiki zangu mimi naomba waendelee kuniombea, kunisupport niendelee kufanya vizuri. Nikija kwenye swala la mwisho la Simba pamoja na Fountain, sisi hatuchezi mechi zao, hatushughuliki na shughuli zao, japo matokeo yao yote sisi yanatupa nafasi fulani hivi.
Vita nini furaha ndo Kunguru?
Ndio hivyo, lakini sisi hatushughuliki na msiba wa jirani. Sisi tunaangalia sisi tunakitaka kitu gani, tumejipanga vipi. Kwa hiyo lolote kwao linalotokea ni plan zao na vitu vyao, lakini sisi tunaangalia sisi wenyewe kama Yanga Princess tunahitaji nini.
Wao wanaangalia Yanga ya kuzungumza. Wacha nikuahidi mwaka huu, tuahidi watu mwaka huu tufanye interview kubwa sana nyumbani, tuje tuoneshe zile picha nini na nini, sio mpaka ufe bwana. Sema asante bwana.
Haina tabu inshallah. Asante, nashukuru.
Mambo vipi? Kwenye mahojiano yangu na Nkoli, mchezaji wa Yanga Princess, tayari kwa maana kufanya mazoezi, tupige na story ya anakizungumza. Nkoli, mambo?
Poa.
Do you speak Kiswahili?
No, I speak English.
Hata kidogo?
Kidogo, small, small.
How do you about the training today? How do you?
Actually, the training was okay. It was a good training. At least it's a good one for us.
What do you comment the race at the champion season 2022 23?
Actually, we are here to raise the trophy, and we are here to become the champion of Tanzania. Actually, Yanga Princess, by the help of Allah, we are going to come out to the champion.
Next, before game, Simba Queens dhidi ya Yanga Princess derby ya Kariakoo. How do you feeling the player the derby ya Kariakoo?
Actually, we came out fully and we were determined to play the ball. We were focused and we were determined to play the ball. That is why we came out fully to play the game. Actually, it was a good game by us. We played very well. It was a good game by us.
What comment for racing the top scorer in Premier League?
Actually, the top scorer will come out from Yanga Princess. That was my promise, and I'm sure that the top scorer will come here. And I'm wishing Wogu success as the top scorer of Tanzania Premier League.
Why?
Because I know we can do it. With teamwork, we can do it. It's all about determination. As we have determined to be here, I think there will be something to come out with it.
Tell us, fans of Yanga Africans, Yanga Princess, and the next game.
Actually, the fans of Yanga Princess, I think we are showing the fans of Yanga Princess that the next game we are going to come out victorious. It's a sure deal that we are going to, because we are fully determined. We have come out fully to play the game. Actually, we are going to come out victorious.
Una mbambamba.
I'm not a babamba.
Thank you.
You're welcome.